Uwanja wa ndege wa Arusha. Tupo hapa kumpokea mgeni wetu.
Again. How are you?
Very good, you?
Ah, pole jamani.
Asante sana.
Pole sana, pole sana, karibu sana.
Pole vipi, ndo safari bana.
Vipi fresh?
Safi kabisa.
Zanzibar.
Nashukuru.
Bomba.
Karibu Arusha.
Karibu sana.
Haya, asante.
Joto kama la Zanzibar au
Huku. Ndio hivyo hivyo, lakini huku kidogo unasikia ile ubaridi ubaridi kwa mbali.
kwa mbali, you feel it, eh? Karibu.
Zanzibar there is a lot of humidity.
Oh, yeah. Sio mchezo. Karibu.
Tunaondoka katika uwanja huu wa ndege wa Arusha. Stori mbili tatu katika gari na Ally Jape. Anatupa michapo ya Zanzibar na maeneo mengine aliyotembelea duniani katika kazi zake za utalii.
Because you're disturbing the makubaliano yaliyokuwa mwanzoni kwamba structures zisiwe permanent, na Wamasai walikubaliwa kwa sababu nyumba zao ni manyatas.
Tunaingia katika njia ya kuelekea Randilen. Hii ni hifadhi ya jamii ya wanyamapori. Ni umbali wa kilomita 20 kutoka lami hadi kwenye geti la kuingia hifadhini. Mazingira ya njiani yanamvuta Ali ambaye anaanza kuchukua content mapema kutokana na mvuto wa eneo hili ambalo limetawaliwa zaidi na miti ya migunga. Tunapita kituo cha utamaduni cha wanawake wa Kimasai cha Enaboishu. Hapa ni kuambia kwamba tutarejea tena. Hatimaye tunafika katika geti la Randilen.
Karibu sana Ali. Mimi sipajui hapa. Lakini karibu sana kwanza.
Karibuni sana.
Mwenyeji wetu ndo.
Karibuni sana.
Mambo vipi?
Safi, habari za kwenu?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Anuari.
Oh, naitwa Lobulu. Lobulu.
Lubulu.
Yes sir.
Aha.
Karibuni.
Asante, naitwa Nakaya.
Karibuni sana. Nakaya, good Nakaya.
Asante.
Na mimi naitwa Ali.
Okay, Ali. Karibuni Ali.
Asante sana.
Karibu.
Lubulu maana yake ni Lubulu.
Jina la Kimasai ni mtoto mdogo anayekua.
Maana yake nini? Bwana, mbona umekuwa wewe ushakuwa? Sasa badilisha jina ushakuwa.
Kwa kizungu the little baby boy still grown up.
Hiyo mix si
Bwana bwana wewe.
Sawa, karibuni.
mchezo.
Hapa ni hifadhi ya jamii ya Randilen WMA.
Asante.
Randilen WMA ni hifadhi ilianzishwa mwaka 2012 na kutangazwa na gazeti la serikali 2013 ikiwa na vijiji wanachama 8. Lemoti, cha kwanza Lemoti, Loksale, Lengolwa, Nafco, Oldonyo, Mswakini juu na Mswakini chini. Ni vijiji vilivyounda WMA ambaye sasa ni hifadhi ya jamii. Karibuni sana.
Sawa sawa sawa.
Asante sana.
Tupo na Ali bwana.
Okay.
Ali mwenye leo ndo mgeni wetu.
Sawa.
Amevuka maji. Ametoka
Tumetoka Zanzibar huko.
Karibu, karibu Ali.
Visiwa vya Zanzibar.
Tumekuja mpaka hapa.
Karibu Ali.
Japokuwa ametupa introduction kidogo, lakini sijajua lengo zaidi la hii WMA ni kitu
Introduction ya WMA ya uhifadhi.
Okay.
gani?
Lengo la WMA ni uhifadhi na pia ni kunufaisha vijiji wanachama waliounda WMA. Pamoja na masuala makusanyo ya mapato. Tunafanya swala la utalii, tunafanya uhifadhi, lakini wanafaidikaje sasa? Kwamba jamii hii inayozunguka pori hili, kwa maana zile vijiji 8 Wanafaidi makusanyo ya mapato kutoka utalii wa picha, maana sisi tunafanya utalii wa picha peke yake.
Okay.
Lakini pia wanapata malisho, malisho kipindi chote. Malisho vipi sasa? Kwa mfano katika ishu ya malisho, hawalishi tu kila mahali, wamezitenga haya maeneo katika sehemu tofauti tofauti. Ili hifadhi kuna sehemu wanaita blocks. Sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Tuelezane tukitembea kwenye kivuli maana nayeyuka.
Kwa hiyo sasa
Mbona bado?
nje na mapato wanafanya swala la kulisha mifugo huko ndani, lakini pia wanasaidia jamii. Wanasaidia jamii. Kuna zile fedha zinazoenda vijijini, wanawapeleka watoto shule, wanajenga zahanati, wanajenga shule, umeona vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia kuna percent nyingine inaenda serikalini, kwa level ya TAWA na kwa level ya wilaya, kwa sababu WMA ya Randilen iko katika wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha. Yeah.
WMA ya?
Inaitwa Randilen WMA.
Randilen
Iko wilaya Monduli mkoa wa Arusha.
Kwa hapa sasa ni mapitio ya wanyama eh?
corridor.
Ni corridor pia, ni corridor pia.
Tunaweza tukaita ni dispersal area, tunaita Tarangire Manyara ecosystem. Kwa sababu wanyama wanaweza kutoka Tarangire wakaja huko.
Ndio hicho sasa,
Wakatoka Tarangire wakaja huko. Yes, hiyo migration.
Hiyo migration ile njia ile inaitwaga wildlife corridor.
Yes, we call it wildlife corridor,
Shoroba.
Yeah.
ushoroba, yeah.
Shoroba.
Yeah, so hii ni shoroba.
Yeah, hii ni ushoroba.
Shoroba moja.
Ndo kwanza leo najua hilo neno kwa Kiswahili.
Ushoroba. Sasa hebu mwambie Ali.
Kiswahili asiyejua Kiswahili.
Tunaanzia Kiswahili
Kiswahili kilipozaliwa.
Inaitwaje?
shoroba.
Shoroba.
Shoroba au shoroba au shoroba.
Mimi najua
Hapa kuna Mmasai amemwambia sio shoroba, ni
siko peke yangu.
Ushoroba.
ushoroba.
Ni ushoroba.
Ushoroba.
Sawa, lakini kuna wakati kwa Kiswahili unasema kuna hii shoroba ya kwa kuchinja, shoroba ya wapi?
Masai anawashinda jamani Kiswahili.
Yes.
Ushoroba ni ile. Sasa hapa tunasema kuna noun, sasa nitapoteza kwenye. Tunaenda tunaanzia.
Tunaenda view karibuni.
Asante.
Tunaenda viewpoint. Viewpoint hii ya kwetu itasaidia kuiona jiografia ya Randilen na maeneo yanayotuzunguka ikiwemo jirani.
Yeah.
Tuna majirani, Tarangire National Park ni jirani na Randilen WMA. Lakini pia Manyara Ranch. Tuna Burunge, sio mbali na hapa. Burunge, hifadhi ya jamii Burunge WMA.
Burunge.
Tuna Burunge.
Jamani.
Vipi nakaa mbona nasikia ai.
Niache. Huyu ni wewe? Mbona mnafanana?
Si Wamasai tunafananaje?
Mbona mimi na wewe hatufanani?
From cattle to maize.
Wewe ni habituated.
Habituated.
Yeah.
Hilo neno kwa kweli.
Naona kama kuna fisi, kuna fisi.
Yeah.
Uliona sign gani ya fisi?
Yule pale nimeona.
Ni mbwa mwitu, ajui wanyama, msamee tu bure.
Yule ni mbwa mwitu.
Kwa mbali nimemwangalia kwa mbali.
Yule ni hunting dog, wild dog.
Haelewi hawa wanyama tofauti yao. Kwa hiyo yeye kila kitu ni fisi.
Kwa mbali nimemuona. Haya ngoja kwanza.
View sasa.
Haya mavi ya nini?
Haya ni hapana, mbwa hawako.
Sija kama mbwa mwitu huyu.
Mavi ya mbwa mwitu hazipo hivi. Haya ni mavi ya pimbi. Tunaita rock hyrax. Pimbi ya kwenye mawe.
Kwa lugha nyepesi.
Hizi ni pellets za rock hyrax.
Choo cha pimbi.
Kwa hiyo hii habitat tunawapata viumbe.
Unajua kule mjini kule kuna mtu unaambia mtu mbona huyu kama pimbi? Kumbe mavi yake ndio kama hii pimbi.
Itakuwa labda pimbi masikio sijui.
Mavi ya mchele. I say.
Karibuni.
View safi sana hapa unaweza kupata hata breakfast hapa.
Yeah.
Yeah, hapo unaweza kupata breakfast na hapa pia imebe designed kwa ajili ya interpretation na presentation ya mazingira na pamoja na Randilen.
Okay.
Kila signboard unaona? Tuna hizi vibao. Kila kibao kinaonyesha nini kinafanyika au nini kipo wapi.
Okay.
Kwa mfano hichi hapa. Umeona eh? Imeandikwa dispersal area, wildlife corridor. Alizungumza madam. Sasa kwa upande huu wa magharibi wanasema hapa imeandikwa Tarangire Hill. Kuna hii hill hapa. Unaona pale? Kuna ile hill kule. Sasa iko ndani ya Tarangire National Park. Kwa sababu nishaambia mwanzo hifadhi ya jamii imepakana na hifadhi ya taifa ya Tarangire.
Yeah. Tarangire.
Na ndio maana kwa sasa Tarangire inapata ulinzi mzuri sana kuhusiana na wanyama kwa sababu ya ulinzi huu wa
Ambao ni WMA. Yeah, Tarangire.
WMA Randilen inasaidia. Lakini pia tuna Tarangire National Park kwa maana ya huku Tarangire River. Hii ni hauwezi uiona, iko ndani ya park. Lakini iko located in this direction. Ehe.
Burunge niliyosema hata jirani yetu pia Burunge wapo. Burunge WMA iko upande huu.
Na mnapakana nayo kabisa.
Atupakani na Burunge in such sana.
Tarangire ndio amewatenganisha katikati.
Tarangire kidogo umetenganisha na mji wa Minjingu.
Okay.
Minjingu, Minjingu. Sawa, sawa.
Sasa pale pale Minjingu nadhani kuna Vista Center ya Burunge pale. Kwa hiyo nadhani pale pale Burunge na sisi sio mbali kivile, japo Burunge saa inaenda kwa mbele kidogo. Kuna ile corridor alizungumza tena madam, wildlife corridor. Inaweza kuwa ile kwa kuchinja wildlife corridor. Ina join hizi ecosystem, eh? Kwa maana Manyara Ranch, Manyara National Park, Lake Manyara National Park, Manyara Ranch, Burunge, Tarangire National Park na sisi.
Hizi corridors zinakuwa zina ukubwa gani?
Ukubwa wa corridor kwa kitaalam serikali iliweka kulingana na umbali wa eneo na umbali wa sehemu na sehemu. Wanafahamu wao kwamba tuseme hapa na sehemu gani ndio upana wa corridor. Swala la urefu kwenda wapi inaunganisha hizi ecosystem.
Ndio.
Baada ya maelezo hayo ya kina ya mhifadhi Lobulu, sasa tunaelekea hifadhini. Hakuna yoyote kati yetu aliyewahi kufika katika hifadhi hii ya jamii ya Randilen, ambayo inasifika kwa kuwa na tembo wengi tena wakubwa wanaotembea kwa makundi.
Maeneo haya ndio yale niliwaambia pale juu kwamba hii ndio Randilen Hill. Aha, Randilen Hill. Na ujaribu kuangalia hapa ndio sehemu pekee pawazi, japo kuna maeneo mengine lakini hapa ndio sehemu kubwa pawazi na ndio sehemu ambayo pia kuna makundi mengi ya wanyamapori. Kwa sasa tunaona tembo. Tembo ni wanyama wakubwa wa nchi kavu, wanaishi katika makundi ya kifamilia. Jaribu kuangalia kuna kundi moja nyuma kwenye mbuyu kule, kuna hao unaowaona na kuna wengine kule nyuma.
Tuwapita kule.
Kule nyuma. Kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya kupata maji na malisho. Wanazunguka, najua wanazunguka nyuma mlima ule na muda mwingine wanaingia ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire. Yeah, kwa hiyo uliuliza ni wakubwa.
Na tembo wanasifika kuwa wakubwa au kwa sababu ya chakula au ni jamii tu?
Ni maumbile. Kuna tembo aina mbili. Kuna African elephant na Asian elephant. Hawa wanapatikana kule Asia na hawa kwetu Afrika. Kwa hiyo unajaribu kuangalia jinsi walivyokuwa wengi, na hii inaeleza kwamba hali ya hapa ilivyokuwa salama. Ishu ya ujangili hatuna. Ujangili hatuna, lakini pia malisho yao yapo, kwa maana wanapata malisho mazuri kwa kipindi hichi cha sasa cha masika. Naona masika yamekwisha anza na wanapata maji. Kwa hiyo ndivyo sivyo hawa tu, lakini pia kuna wanyama wengine wengi. Kadri tutakapokuwa tunatembea tutaona punda, pundamilia. Tulikwishaona pofu upande ule wa kaskazini. Kuna makundi mengi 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 ya pofu na swalapala. Sijui kama uliona swalapala na pumba, warthog, nguruwe pori wale wadogo wakikimbia kimbia hivi na pale.
Sana pale. Na nguruwe pori.
Kwa hiyo karibuni kwa jinsi jiografia mazingira yetu yalivyo.
Aha. Yeah.
Naona tembo wana vitoto vidogo, nakuwa na hofu, lakini vizuri. Nakuwa kama umri gani? Kama kale kuna kadogo kalikuwa
Kuna kadogo cha mwezi, jaribu kuangalia kana mwezi tangu
mwezi. Unakajua kumbe?
kana mwezi, kwa sababu kakizaliwa hakawi kadogo sana.
Kadogo kweli.
Unajua mnyama pia ni mkubwa. Kana ukubwa fulani. Kwa hiyo unavyomuona jinsi anavyokuwa, unajua huyu ana mwezi, huyu ana mwaka mmoja.
Yule pale unamwona pale kadogo, kako na
Katikati pale.
Kuna kadogo kale ni kakubwa kidogo.
mama. Kuna kingine kadogo kabisa.
Unakuta kana mwezi, kana miezi miwili, kana mwaka, wengine wana mwaka, vitu kama hivyo.
Cheki, angalia, hawachanganyikani.
Familia sio?
Ile ni familia nyingine na hii ni familia nyingine.
Na ile pale familia nyingine ama hii inawezekana iko na
Familia ya watu wangapi na sasa inakuwa?
Inategemea na idadi ya tembo. Kuna wengine wanaweza kukuta wako 10, 5 mpaka hata 20.
Ah, tuendeleeni jamani.
Ndege nyuki yetu yaani drone bado inawamulika tembo, lakini hafla sakata linachukua sura mpya. Rubani wa ndege nyuki yetu hii ni Elias Kavira, kachanganyikiwa, kavurugwa kabisa. Hakuna namna yoyote zaidi ya kushuka na kuisaka kwa msaada wa askari wa hifadhi hii ambaye ana bunduki, maana ni hatari. Pori limezungukwa na kila aina ya wanyama wakali ambao unawajua.
Mbona nikwambia hapo?
Haya, mguu kwa mguu kuisaka drone kati kati ya pori la Randilen.
Ni kule.
Hapa ni kusoma GPS tu, kama hujui kaa pembeni.
Lakini tembo wa kumuvu.
Yenyewe.
Ukisikia ndani ntiti nje ntiti, ndo hii sasa. Nyuki tena. Ujanja wetu umeishia hapa.
Yaani hili ni movie la kivita. Drone iko juu ya mti, nyuki wako chini. Tena chini ya mti. Sasa inatokaje?
Tembo alikuwa hapa.
Siona maji kapita hapa.
Kumi ya hivi.
Kwa hiyo kaenda hivi kakunasa.
Hiki hapa. Hiki hapa.
Iko wapi?
Hiki. Hapa hivi.
Ah. Bwana.
Macho. Unapiga mawe au?
Na wewe upiga mawe sasa unaipasua kabisa.
Unaigonga kidogo tu. Yaani ukiigonga inashuka.
Pandeni kwa upande wa huku.
Upande wa kunyata? Hamna uwezi. Upande wa kunyata pale. Kwa mchezo nini? Bana we.
Oya, wanashauriana kule kati ya guide wetu pamoja na mrushaji drone.
Kavira. Tutarudi. Tutarudi.
Nyewe kaeni hapo
Umesikia tembo wewe?
Wanashauriana jinsi ya kupanda mti.
hapo, ikifika saa 1 mtaitoa.
Tutarudi saa 1 hapa. Hatuwezi kuitoa pale.
Kaeni nyewe wawili hapo.
Eh? Mvua inyeshi, si wanasema mvua inyeshi, hamna mvua.
Hamna mvua. Kwa sababu huwezi kuitoa.
Yaani hapo unatafuta maafa mengine.
Ushauri uliotolewa ni kuitoa droni usiku. Tunaambiwa wakati huo nyuki wanakuwa sio hatari. Lakini huu ni uamuzi mgumu kweli kuukubali, hususan kwa drone pilot Elias Kavira.
Shoti nzuri.
Sema no,
Yaani ndio baya wa shoti nzuri.
12:30 bado masaa mawili kutoka sasa hivi. Kabisa kuongea.
Haya, tunaanza kutafuta msaada. Oho, mvua hiyo, masikini droni yetu itakuwaje?
Hii sio kubwa.
Kwa hiyo drone itakuwa sawa, sio?
Unafikiri itaharibika?
Mtaalamu wa nyuki aliyechukua saa 2 kutoka Makuyuni hadi eneo hili amewasili. Huyu ndo mbabe wa nyuki. Ataweza?
Tadua Lauren?
Nanabe. Tadua taa.
Kazi ya kuinasua ndege nyuki kati kati ya kundi la nyuki wa ukweli inaanza. Sio wengine, yetu macho.
Itabidi huyu aidake.
Atikise mti.
Hawezi
Ng'urai taa amu, ng'urai taa amu tilo
Na salama kake.
Inapiga sport. Inapiga sport.
Amaa tening'uning'uni ake epuku?
Haijakunya?
Eh?
Watoto walifunga, mimi nilibaki kwenye gari. Ndio nikuja kuiona.
Nilivyo alifuatilia kukuta hapo hapa. No. Unajua kwenye map ni ile remote. Kuna map ndio kuelekeza. Ila wewe ndio kaangalia.
Tulienda mpaka pale ikaturudisha.
Huyu ndio
Jamaa ananiambia iko hii hapa. Naona hiyo nani ya kijani inazidi kuisha.
Wewe unaipata.
Angalia
Iko chini chini sana ni. Eh? Ah, wewe nenda.
Kwa juu hapo hapo kidogo sema ndio joto.
Au ilikuja ndege ikafeli huku juu.
Banga ntikati. Ore peeku tiatia kunye, ning'uiki irkeek amu mikiar enkop pii. Aitung'uiki irkeek.
Unazama nayo.
Eh. Ukiona nataka kuacha mti nataka kuacha.
Wewe nenda.
Unaachia miti yote unakuja ardhini. Hauzami.
Cha ajabu miti kama hizi haivunjikagi ovyo.
Taratibu itoe.
Bado tangu ndani.
Taka taa baraki.
Idake vizuri sasa.
Tipika enkofia. Tipika enkofia.
Ije. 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 Kumbe roho doi.
Haijaharibika sasa.
Haijaharibika.
Hebu itestini kama haijaharibika.
Hiyo hapo hapo hapajaribika.
Hapa.
Eh.
Pako vizuri mbona?
Haya, drone imepatikana. Swali ni je, ni nzima? Maana imekunywa maji ya mvua ya kutosha.
Angalia mabawa yote ya fresh na nzima jamani. Hapa tu tuipeleke kwa fundi.
Ipige maji.
Ikapigwe maji. Ikakaushwe. Mambo fresh.
Sasa ujifunze, sio
Hizi ndio changamoto sasa. Mnaopenda kurusha drone. Drone imekwama chini ya mti nyuki, drone iko juu.
Alafu tembo hapo.
Alafu tembo hapo bila utaalamu.
Bwana, umeona mambo show. Show kukutana na kisanga kama hiki cha leo cha drone kunasa.
Leo bwana ilikuwa babu kubwa.
Babu kubwa.
Maana yake unakutana na vitu alafu unasema watu wote wamekaa wanaangalia wanasema sasa hapa tunafanyaje? Inabidi sasa utafute tu utaalamu uliokuzidi wewe kuweza kukuokoa.
Ila ulimsaidia. Yule jamaa yule, yule shoti yule alikuwa juu kusoma ramani. Namna gani yani itampeleka wapi ile drone yake yule.
Jiografia za shule zimetusaidia.
Jiografia za shule. Wewe ndio ulimsaidia. Umeona kwamba twende huku twende huku.
Sasa.
Umeona eh? Lakini moment ngumu nakumbuka na ushakutana kwenye kazi zako za influencer katika masuala haya.
Tayari kwa sababu nishaenda kwenye Wahadzabe kule, tukaenda nao kuwinda, ilikuwa Ni something else. Kwa hiyo sasa unajua kila experience inakuwa ni tofauti.
Mimi nilijua utapanda mti pale.
Nyuki pale nyuki anazunguka. Unakuta sasa hapa da hapa sasa sio anayepanda. Unakuta wale waliokuwepo katika lile eneo wapo hatarini. Sasa mimi sitaki kuhatarisha maisha yenu. Kwa hiyo nitapandaje juu ya mti sasa?
Akaenda amekaa mbali hata kusogea.
Nikasema hizi perfume tunapulizia. Alafu nikasema sasa mimi pale kukimbia naanzaje? Na wale nikasema na waangalieni nyie. Mkianza kukimbia sisi tutawasha gari.
Ndio tuache sisi.
Mtatukuta sababu mtakuwa na uwezo. Mtakuwa na adrenaline, mtatukuta mbele. Lakini kuona kazi zetu zina changamoto sana.
Watu lazima waelewe. Unajua watu huwa wanaona wakikaa kwenye TV wanaona kabisa hii Safari Tanzania kipindi kimeanza vizuri, kimeisha vizuri.
kwenye picha wanaona
Hawajui katikati. Kwa hiyo tukasema hii Ali leo amekutana na bahati moja kipekee kwamba amekutana na challenge. Kwa hiyo na nilikuwa nakuona Ali unaichukua ile. Sasa ile ipeleke bwana hiyo duniani, studio duniani.
Bahati nzuri, muda mwingine watu wanaona ni bahati mbaya.
Ni bahati nzuri.
Ni bahati nzuri kwa sababu tumepata kujifunza. Wote tumepata kujifunza kwamba kuna mazingira ukikutana nayo lazima udili nayo katika njia Unaweza ukaona kitaka kile kitu lakini ikawa ni hatarishi.
mazingira haya. Alafu hayo mazingira yenyewe na kaya mtaalamu wa wanyamapori amesoma. Mimi mtaalamu wa maneno, sauti tu. Umeelewa? Wewe mtaalamu wa kucheza huku na huku kusafiri, mtaalamu mwenyewe wa uhifadhi yuko hapa. Sasa kuna mtaalamu mwenyewe master wa nyuki. Pale tulikuwa tunamsubiri aje. Bwana master vipi kwanza?
Yeye alikuwa atupe kidogo. Atuambie bwana sisi sote tuli pale tumeona tumeangalia tukaondoka.
Alafu
sasa alipokuja sijui
saa nzima tunamsubiri. Master
Kwa kweli mmefanya vizuri sana maana mtakuja kuhatarisha maisha yenu karibu na zile nyuki.
Kwa hiyo kuniambia nguo zako nyuki atoboa hizo?
Nguo zangu nyuki hawezi kuitoboa nguo zangu.
Na huku mikononi au unavaa gloves?
Navaa gloves. Naweza nikavaa gloves. Kwa kweli umefanya la maana kuitafuta njia mbadala maana
nyuki hivi Loimak nakwambia Loimak uivue hii kwa kuone. Maana master
Maana nimeivalisha kwa sababu hawezi kupita kwenye chekecheke hiki. Ndio maana
kwanza ule mti ulivyoupanda mimi nilikuwa una maji alafu unapanda pale. Nikasema huwezi kuteleza. Ndio nilikuwa najiuliza.
Kuna utelezo fulani lakini kwa kuna utelezo fulani naweza nikaitoa viatu ili niweze kuipanda hiyo miti kwa sababu sipati utelezi kwa nikivua viatu.
Kilichotokea pale tulienda nikaangalia ule mti vizuri.
Oh God.
Nikaangalia Malkia nikamwambia jamani
Ameanza rasmi.
Basi tumalize basi.
Nakushukuru Lalasha. Arsenal.
Nadhani basi tuage tu. Nisije nikaibika zaidi, nilinde heshima yangu. Ngoja nilinde heshima yangu.
Hakuna. Achana naye. Wewe asante kwa kuniheshimisha kwa siku ya leo na asante kwa kazi nzuri huyu Anuari. Mjuaji sana.
Ngoja nilinde heshima yangu.
Anatutesa na masters yake, lakini sisi ndo wataalamu. Sawa sawa. Asante sana.
Tupige selfie ya kumalizia.
Unajua.
Selfie kusema kweli si.
Angalia anaanza kupiga jua picha. Yaani anaanza kupiga jua picha.
Piga hivi basi, piga hivi basi.
Unaona lakini sio kama natania.
Basi ngoja nigeuze. Haya. Bosi limeenda kwa mtaalamu hapa. Poa poa.
Sawa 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 sawa.
Asante sana.